Leo ndani ya studio tunapata fursa kuongea na Mheshimiwa Bwana George Kithi. Good morning, sir.
Good morning, asante sana. Habari za leo?
Salama humo ndani, sijui zako.
Nashukuru, nasalimia sana Wakenya, nasalimia watu wa Pwani, hususan watu wa Kilifi. Shikamooni wazee na vijana. Kwema, tunaendelea vizuri, natakia siku njema na mazungumzo mazuri siku ya leo, tuwe pamoja, asanteni.
Kwa mpigo. Msikilizaji, kumbuka nambari zetu ni zile zile 0719012700. Ukiwa maeneo ya Kilifi pale, pia ukiwa Mombasani, kwa Kwale, ukiwa upande wowote bana Coast pale, unaweza pia kuwasiliana na kiongozi. Lakini kumbuka vile vile pia huko kama uko jiji Nairobi pale pia unapata fursa ya kuzama katika majadiliano haya asubuhi ya leo. Mheshimiwa, watu wa Kilifi wanasema kwamba umenyamaza sana, wanatamani kukuona kwenye majukwaa, kusikia sauti yako katika masuala yote ya kisiasa, ukikosoa uongozi uliopo, lakini kufikia sasa ni kama kidogo umetulia. Je, kuna sababu ya jambo kama hilo?
Naam, ipo sababu na sababu nyingi, kwa sababu baada ya vuguvugu la siasa iliyopita, kuna marekebisho fulani ilikuwa lazima yafanyike.
Ndio. Ndio.
Kwanza kikazi, mi bado ni wakili, kwa hivyo lazima ningerudisha mambo ya kazi vizuri, kuyapanga vyema, kwa sababu yale ndo maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kibinafsi ilibidi nirudie ofisi na kurudia wateja na kuendelea na maisha kama kawaida, na pia kupanga mipangilio ya ile transition, kwa sababu nikiondoka ilikuwa lazima niweke kila kitu sawa, niweke mawakili.
Ndio.
Kwa hivyo nilijiamini sana kwamba niliamini kwamba nitulie kwanza. Pili nilikuwa sijamaliza masomo zaidi.
Ndio.
I'm a student of PhD sahi.
Alright.
Kwa hivyo ikawa kuna kusafiri kwingi sana nje ya nchi na kurudi. Kwa hivyo kuna a lot of research ilikuwa inahitajika hapa na pale, nyingine za hapa nchini, zingine za nje. Kwa hivyo ikawa kuna changamoto kidogo. Tatu, ikawa kwamba nimesoma siasa. Kwa hivyo timing is everything. Ukijitoa mapema ni vizuri, lakini kuna challenges zake. Last time nilijitoa mapema sana na nadhani sikumudu mazingira vizuri, lakini ukichelewa pia si vizuri.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo timing is everything kwa siasa. Kuna wale wanajiamini ya kwamba labda watajitoa vizuri, kujitangaza vyema mapema. Hiyo ni strategy yao. At the opportune moment, na karibuni sana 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 nitakuwa ground na watu.
Ndio.
Nafikiri pia kuna vitu fulani pia utaelewa watu wanahitaji nini. Kwa hivyo kuna ile huduma ya watu kwa kawaida, huwa kuna ile interactions, personal interactions mwe na kwa mfano niko na ile George Kithi Foundation kwingi watu na mara nyingi watu tunafanya mambo ya bursaries, kuhakikisha watoto wanasoma, mambo ya hospitali, na inventions mbili mbili tatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo na youth, ku interact na youth na kina mama, kuhakikisha kwamba makundi yao yanaendelea vizuri. Kwa hizo personal interventions ambazo hatuzitangazi sana. Alafu pia kumbuka kwamba katika mandhari kama ambayo tuko, mazingira ambayo tuko nayo, kama kuna leadership iko pale, ikiwa wewe umepoteza uchaguzi na kuna leadership, fikra zangu ni kwamba mpe chance mwenzako, wacha kwanza endelee na kazi. Akishinda vizuri, I mean, akifanya kazi nzuri pia itakuwa vizuri, umpe yale mazingira, ile chance.
Ndio. Yeah.
Ikiwa kwamba ataharibu, basi itakuwa kwamba ni opinion ya watu, itakuwa ni vizuri pia uwe na neno la kusema, aidha kukosoa ama kupongeza. Na nadhani mazingira hayo pia tumeyaweka vizuri, tunajua mambo ambayo yamefanywa vibaya, mambo yamefanywa vizuri.
Right.
Kwa hivyo tutarudi kwa wananchi kuambia, je, mnafurahia uongozi ambao uko pale? Because we gave the leadership a chance, ambao pia mimi nikiingia ningetaka kupewa hiyo chance, mahali ambapo nitafanya kazi, basi baadaye of course judgment itapitishwa na watu kama nimefanya vizuri ama sijafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo nadhani kwamba zipo strategies.
Yeah.
Nakumbuka kwamba si mgeni kwa siasa sasa.
Ndio, ndio.
Last time nilikuwa mgeni kwa siasa, lakini kwa sasa nadhani nina uzoefu fulani kiakili, kiufahamu na mazingira pia. Nadhani last time pia wajua ukiingia katika siasa unang'ang'aniwa. I saw it, niliona macho yangu. Unang'ang'aniwa na kila mtu, matapeli wengi, watu wazuri wapo, yani unachanganyikiwa kwa sababu kila mtu wewe unaenda na nia kwamba kila mtu ni mzuri, lakini kumbuka kwamba kuna watu ambao wanakuja na nia zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ukielewa lile pia unakuwa very careful, unaingia ukijua kwamba nini unachofanya, na utagusa mwananchi kivipi, kwa sababu kwa kawaida kuna watu wanakuja wanakuwa katikati yako na wananchi, wananchi kukufikia inakuwa vigumu.
Kweli.
Kwa hivyo ukivunja zile ngome, inakuwa urahisi wa kuongea na mwananchi mwenyewe, kwa sababu at the end of the day service ni kwa mwananchi.
Kuna point ambayo umesema kwamba umechukua muda kidogo kushughulika katika shughuli moja mbili tatu, lakini pia imekupatia fursa ya kuona vitu kwa uhalisia kwa macho yako mwenyewe. Labda katika maoni yako kufikia sasa, yale ambayo yanaendelea pale katika kaunti ya Kilifi, yapo mazuri ama kuna nafasi ya kuongeza kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kaunti kama Kilifi pia inatambulika kama kaunti zinginezo vile? Je, kuna mambo mawili matatu ambapo Bwana George Kithi ingawa ikiwa atachukua mamlaka pale labda angerekebisha moja mbili tatu, ama kufika sasa umeridhika tu yani?
Sauti nadhani sauti ambayo kauli yangu itakuwa kauli ya mwananchi, kwa sababu na engage na wananchi sana, naongea nao.
Ndio.
Wacha nikwambie mambo sio mazuri Kilifi. Mambo ni sio mazuri. I think problem ni kwamba ile serikali iliyoingia ilianza na manifesto ambayo kwa maandishi ni nzuri. Everybody can write a manifesto, of course unalipia watu wakupe manifesto.
Ndio.
Ilikuwa manifesto nzuri. 99% ya manifesto haijatekelezwa. 99%.
99.
Moja. Pili ni kwamba nadhani kulikuwa kuna kuingia kwa lawama kwamba ile serikali iliyokuwa pale ambayo ni ya Kingi, ambaye ni speaker sasa, ilifanya mambo ambayo ni mabaya, sisi tunarekebisha. Ukiingia na ile mentality, wajua serikali kwa kawaida is a corporate entity na is a perpetual entity, kwa hivyo ina uendelevu.
Yeah.
Ukifika kwa mfano wewe umesupply vitu fulani kwa serikali, unabeba yale madeni ya mwenzako hata kama hukubaliani naye, lipa wale watu alafu kisha endelea.
Ndio.
Sasa kwa kuna kule kutenga watu ambao tuseme ni wafanyikazi wamekuwa wameandikwa kazi na serikali ya Kingi, wafanyikazi wa county wakawa treated differently, wale ambao umeingia nao na una treat vizuri. Kama wewe ni supplier, lakini supplier wewe ulikuwa wa Kingi, nataka supplier wangu, kwa hivyo pia naweka kitita changu. Kwa hivyo ile transition ikavurujika. Mwisho wa siku ni kwamba serikali ikaja ikasambaratika. Leo hii ukiuliza mfanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kilifi anarate vipi, yani wanafikiri ni siku gani itafika ambapo serikali itatoka katika mamlaka. They are very disgruntled, wana hasira, hawana maongezi mazuri kwa serikali kwa sababu ni kama wametengwa na they were treated as second rate citizens kwa sababu ya serikali, vile vuguvugu la watu walioingia.
Yeah. Ndio.
Alafu la tatu na muhimu ni professionalism, injecting professionalism.
Yeah.
Serikali ya Kingi, na I'm doing comparative analysis hapa, kwamba serikali ya Kingi nadhani iliwajibika, ina makosa mengi ilifanya kwa sababu were there to see, lakini iliwajibika kuweka professionals.
Ndio.
Kwa sasa semblance of professionals ndio tunaona kwamba watu wanatenda kazi, lakini ni kama kuna viongozi ambao, wacha nikwambie, fikra na masomo ni muhimu, ambao katika county MCAs, illiterate MCAs ni kama the decision makers for the governor, ambao ni kama wameweka katika kama wanamhold at ransom.
Very true.
Alafu pili, kule kwetu, and I have to say it as it is, kuna siasa ya umbea sana. Ukiwa kiongozi ambao unasikiza umbea, chuchu chuchu ndogo ndogo, yule ameonekana na George Kithi si wako, yule alisikizwa alionekana na Asha Jumwa si wako, so watu wanatengwa.
Ndio. Yeah.
By the way, ukionekana umesalimia Asha Jumwa, George Kithi ama Owen ama mtu ambaye kuna perception ya kwamba unapingwa, hata kama unatenda kazi nzuri, kwanza kama ni mfanyikazi utakuwa transferred ama ufutwe. Kama ni daktari kwa mfano uko kwa ile general hospital utapelekwa uko Ganza Mabamba, you know, things that completely don't make sense. Ushaelewa? Kwa hivyo ile disgruntlement iko pale ni mbaya. Kumbuka kwamba wale suppliers, reason why we devolve ni kwamba we take care of our own, tubebe msalaba wetu, tujimudu wenyewe, tujikimu wenyewe. Hasa acha nikuulize, Msomali wa kutoka Marsabit, and I'm saying it as it is, Msomali wa kutoka Marsabit unamleta Kilifi kwa CEC, suppliers wako, kwa sababu unatenga, nimesema kuna kutenga suppliers.
Yeah.
Suppliers wanatoka Marsabit. Kwa hivyo kama ni ghorofa zitajengwa Marsabit, pesa ukizilipa 200 million, 300 million zinaenda Marsabit, zinaenda Moyale, kwa sababu huamini watu wako. So that money, ile pesa ilikuwa ikicirculate pale, kama ni petrol stations zinafunga, maduka yanafunga, kwa sababu wale ndo walikuwa watu walipo biashara iweze, pesa ziweze kuzunguka pale mjini hapa Kilifi na kwingine.
Maanake kwa nini hiyo ni hoja muhimu? Tulikuwa tunazunguka Kilifi na marafiki zangu ambao wametoka ng'ambo, na walikuwa nasema Kwamba hii kaunti iko na potential nyingi sana, lakini in terms of development tunaona kwamba it's a bit chini kidogo. Inaweza kuwa ni
Hata si chini, hakuna development because pesa zitarudishwa kivipi za development?
hiyo ndio sababu moja kuu.
Kwa sababu procurement process ukiifunga, unaifunga hati kwa sababu una hasira na huamini ule mtu ambaye uko pale kwa sababu alikuwa katika serikali ya Kingi.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
So unafunga procurement. Procurement is a process. Kwanza there's a procurement plan ambayo inaambatana na budgetary process.
Yeah.
So by the time ukidelay procurement, you are caught up on time. Sasa pesa ambayo niwe utilized wakati wa financial year inafika inagonga mwamba kwa sababu you have like 1 billion, 1.5 billion, 2 billion ambazo zingekuwa zimecirculate, either ni mashule ama whatever type of a supply, zinge circulate, zinarudishwa kwa treasury. Of course hakuna msamaha, zikirudi zisharudi. Seti katika budget next year, next budget sasa zinaongezwa kwamba okay, budget yenu ni 15 billion, mlirudisha 3 billion, tunaongeza ziwe 18 billion. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo it's a loss.
Ndio. Ndio.
So I mean, it must run like a business. Serikali lazima ifanye kazi kama biashara ya kwamba we are profit making in terms of tuna miundo msingi ambayo inaleta employment, inaleta pesa, tunapata kodi na bado tunaendelea. Kwa hivyo it's a shutting down. But in 2 years like that tutafunga kabisa mishahara for the first time.
Yeah.
Wakati wa Kingi alikuwa na issue zake, anakwambia anafanya comparison, ilikuwa mishahara haidelay, end month mishahara ishalipwa. Sasa kuna miezi 3 mishahara haijalipwa. Sasa unafanya tu panel beating kila wakati.
Ndio.
Ukiona pressure iko juu, unapanda ndege unaenda Ujerumani ama unatoka, ili mradi kwamba kule kusutwa kwa kila siku kusiwepo.
Ndio.
Ushaona? Alafu cronyism, unachukua department kama ya health ambao ni muhimu sana, unaweka ndugu yako Iran, so that then you can make deals within those confines.
Hey, bana gani?
Ukisema hakuna development, Cliff, is another statement. Hakuna, there's negative, it's negative kwa sababu wajua development ni kusonga mbele, lakini sasa kuna rudi nyuma. Vile tulikuwa miaka 5 iliyopita sivyo tulivyo sasa.
Ukisema kwamba kuna shutuma kama hizi ambazo zinaendelea pale katika kaunti ya Kilifi, unajua inaniuliza mimi maswali. Je, majukumu ya ma MCA ni gani kuhakikisha kwamba kaunti ile ndio ni oversight, lakini kama kuna shutuma kama hizi, je, ma MCA katika kaunti ya Kilifi wanafanya kazi?
Oversight, oversight, legislation, all houses, whether county, national, senate ama national assembly, kuna kazi tatu: legislation ambao ni utunzi wa sheria, oversight ambao ni usimamizi, alafu of course representation, because umekuwa umechaguliwa, elected, ukarepresent watu.
Ndio. Yeah. Umechaguliwa. Yeah.
Now when you compromise parliament, hata wewe mwenyewe hujisaidii kwa sababu oversight hakuna. Unajua kuna oversight ya wewe as a governor ama president ama kiongozi, the executive, alafu kuna wale mawaziri wako, ile kuwasuta wafanye kazi inakusaidia wewe katika service delivery. In fact, sometimes you rely on MCAs ama yule speaker ili kwamba uweke pressure mahali fulani ili mradi kwamba vitu viweze kusonga.
Ndio.
Now when you compromise, kwa mfano kulikuwa na friction na sintofahamu baina ya governor Kilifi specifically na speaker Teddy Mwambire. So governor, kwa sababu you are custodian of resources, kutumia nguvu yako ya resources kumpiga vita speaker Teddy Mwambire na kusponsor kwamba aondolewe.
Yeah.
Look, as a lawyer nitakwambia kwamba grounds za kumwondoa speaker ziko kwenye sheria na hizo grounds hakuwa na hata moja, lakini kwa sababu it's a tunaita majoritarian, wale wengi, the majority, ndio wakipiga kura unaondoka, unabanduliwa. Wakapiga kura, alafu kisha wale MCAs walichukuliwa, there was no debate kwa sababu walichukuliwa wakapelekwa Voi, wakakaa kule siku mbili tatu wakiwa wamelipwa, okay. Alafu wakatolewa Voi, wakaletwa na Kilifi kuja kupiga kura. Siku ya kupiga kura waliwekwa kwa basi, walilala Watamu, wakaenda Kilifi kupiga kura wakiwa wanashuka kwa basi mmoja mmoja, alafu ukapiga kura ili kumbandua Teddy Mwambire.
Kumbandua. Bandua speaker.
Teddy Mwambire alibanduliwa kwa sababu mbili. Kwanza ni kwamba of course it was very difficult, hawapatani na governor, na wakati huo ilikuwa wakati wa budget.
Na gavana, ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima bajeti ipite hata kama ilikuwa na sintofahamu.
Ndio.
Kwa mfano unapata one of the questions kwa zimekuwa raised ni kwamba kuna sub counties ndani ya Kilifi, Kilifi na sub county 7. Kuna sub counties fulani ambazo Allocation yoyote ya development kama Ganze, kama Magarini, kama Kaloleni, kule ambako governor ana urafiki na MCAs, kwa mfano Malindi, kwa mfano wale MCAs wa Malindi, some of them, Watamu ambako wanatoka ambao ni Kilifi North, aka allocate development huko, kwa mfano mabarabara, marekebisho ya Yes, sasa those questions, I have the budget, I know the budget.
Kwa hivyo ugavi ulikuwa unatolewa kulingana na uhusiano.
Kwa hivyo zile questions zilipokuwa raised, of course wewe MCA ukiraise question kama hii hupewi development, na hata ukipewa allocation hiyo pesa hutaachiliwa. Now come back to the issue of the speaker and the governor. Ni kwamba walipopiga kura wakambandua. Of course the issue is in court, we can't discuss much. Namwombea heri kakangu Teddy Mwambire. Anatoka Soko Ward ambako mimi natoka. Basi na simtetei kwa sababu the process ya kumwondoa ina tashwishi nayo.
Yeah.
Lakini la muhimu ni kwamba akaleta from the executive akatoa waziri wake akampeleka kama speaker ambaye alimwandika kama waziri.
Ndio.
So yule anakuwa kibaraka wake. Of course now ukiuliza MCA standing training hana, kwa hivyo hata standing orders hazijui kurun hiyo parliament, hajui kuifanya, lakini kwa sababu anasukumwa kwa sababu ya kumlinda governor, ame take over ile assembly. Kwa hivyo wale members of assembly saa hii, I think except 10 of them or 11 ambao tunajua kimajina, wote wana dance to the tune of the governor on account of kama huongei hutapewa pesa allocation kwa development, ili mradi kwamba kama hakuna development kwako, wananchi watalalamika na labda ataku weaken.
Ni kama puppet vile yani. Ndio. Wow.
Kwa hivyo pesa, of course it strengthens a person. Kwa hivyo kama hupati pesa, hupati ugavi, unatolewa kutoka committees kwa mfano, zile sitting allowances, so unabaki tu na salary. Of course wengi wamezicommit kwa loans na vitu kama hivyo, so you are weakened kwa sababu huna pesa.
Yeah.
So I think the issue is you weaken hapo kwa oversight ambao umepauliza, una weaken na kucapture, inakuwa captive ile assembly, ili mradi kwamba wewe mwenyewe yale unayofanya yasiwe exposed.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna uoga fulani wa uwazi na killing oversight, na oversight is democratic process. Wananchi wanaweka viongozi wao pale ili mradi kuwe na oversight. Oversight ni kusema ya kwamba umwelekeze kiongozi wao ama gavana wao vizuri, but that has been compromised.
Haijakuwa ikifanyika pale.
Naam.
Na ukiangalia masuala ambayo yamekuwa yakihusisha hususan mambo ambayo yanafaa kuwa yanawafikia wananchi wa Kilifi, tunaona kwamba kama tayari the county pale imekuwa compromise katika njia moja au nyingine, ya kwamba maendeleo yanapewa kulingana na urafiki. Inaniumiza mimi kugundua kwamba je, inaweza kuwa ni chanzo ambacho kilichangia kule maeneo ya Kilifi, eneo la Ganze pale ambapo wale wanafunzi ambao ilibidi wakuwe wanaimba Kihindu ndiposa wapate vyakula kupata maendeleo. Does it push people now to other form of, sijui nitaiita help, maanake viongozi wamelegeza kamba? How is that? How is that?
Wajua hiyo the space of survival, space of, wewe sahi, and it's not a good example, let me just use it.
How is that? Yeah.
Kama huna kazi, kama umepoteza kazi hapa ama huna kazi au umeresign for whatever reason, you have to survive.
Ndio.
Utarudi nyumbani to cut expenses, utaadjust. So watu wa Ganze kwa mfano, Ganze is earmarked because it supported me, like fully fully supported me completely.
Yeah.
So why, of course semi ni kwamba, semi za gavana ni kwamba I don't need Ganze because nilipita bila Ganze, so I don't need your vote. Hiyo ndo semi yake. Na MCAs ambao wanatoka Ganze obviously wana ukaribu na mimi kwa sababu they supported me and ni home, so in case of anything a lot of we interacting because lazima tusaidie watu. So natumia Ganze, nitakuja county, sub county zingine ambazo zimetengwa pia. Ganze haipati maendeleo. Nakumbuka it is one of the poorest sub counties in this country.
Yeah.
Ina umaskini wa hali ya juu, na utapata kwamba katika miundo msingi ya mashule, the infrastructure is the lowest probably in the country. Watoto bado wanakaa at this age of CBC technology, watoto bado wanakaa juu ya mawe, unaelewa, nadhani kama ushai kufika pande, wanakaa juu ya mawe na magogo, wakiandika kwa juu ya mapaja.
Pili ni kwamba chakula obviously ni semi arid. It's one of the asals semi arid areas. Sasa kule chakula ni haba. Watoto wanatembea muda mrefu sana, they still walk kilometers and kilometers kufika shule. Akifika shule kama nyumbani hajakula, shule pia hawezi kusoma, basi kesho yake hataenda shule. Kwa hivyo to sustain these kids in school, we sometimes una provide, kwa kawaida una provide school feeding programs, hiyo system ya kwamba watoto waweze kulishwa, wawe na lishe hata kama ni uji, ili mradi kwamba waweze kubaki darasani.
Upate motisha kurudi shuleni pale.
Naam. So wahisani, some of us do it and many others do it.
Yeah.
Wahisani ndo wanaleta kama ni mahindi na vyakula ili mradi waweze kupata pale, lakini wahisani pia there's nothing called free in this world.
Yeah.
Kwa mfano mimi nikipenda chakula, labda nitapenda chakula but there's an attachment to the politics in it. Mwingine atapenda chakula because there's an attachment to, it's not just love. For me, Ganze of course is home. Labda nitapenda kwa sababu ni ndugu zangu, but that's an attachment too, kwa sababu ni nyumbani ndo sana saidia.
Ndio.
Mwingine atasaidia kwa sababu ya siasa, mwingine atasaidia kwa sababu ya hali yake ya kimazingira, kupanua udini wake ama labda dini ama kasumba fulani.
Yeah.
Kwa hivyo there'll be an interest in help. Hakuna msaada wa bure. Hivyo basi ni kumaanisha kwamba wale Wahindi waliokuja pale walikuwa wanataka to expand the religion. That's how Christianity came. How did it come? Ilikuja na promises, ilikuja na goodies.
Your process of assimilation.
Yes.
Yeah.
So yes, they built schools, wakajenga makanisa na wakajenga. So there was a Bible, but the hospitals, there were schools, and that's how it expanded. Okay? Hope. Ile hope inakuja na masharti yake. One of it ni kwamba muweze kuabudu katika mikakati ya dini yetu. And that is not strange. It was highlighted now kwa sababu kuna media, social media ambayo inaweza ku, I mean, at an instant kitu kinakuwa highlighted. But hata si tukiwa shule shida kama hizo za kina Hare Krishna zimekuwepo. I don't like it, I didn't like it, but I have to eat. I mean, una njaa lazima ule.
Yeah.
Bwana, huwezi kumwambia mtu Bwana asifiwe kama ako na njaa. Lazima umpe chakula ndio mwambie Bwana asifiwe, ndio neno liingie. Kwa hivyo ukiwalisha wale unawadunisha. Okay?
Yeah.
Poverty, umaskini ndio kasumba yake ile. Kama mtu ni maskini, you can do anything. Kwani kule kura zinapigwa vipi? I saw it. Mtu amekuwa supporter wako, lakini wakati wa kura bado anataka pesa ndio akupigie kura. Umeona? So poverty inakuja na kudunisha mtu katika mazingira ya kuwa ufanye uamuzi bora, uwe na fikra ya uhuru, lakini huwezi fanya hilo kwa sababu unadunika kwa mazingira ya kuwa maskini. Kwa hivyo ukiwa kiongozi, the best way to rule people, kuwaweza, especially kama ufahamu siasa katika ngazi ya the professional aspect of politics, ni kwamba utadunisha watu. The easiest thing is to make people poor to continue worshiping you.
Yeah.
Kwa hivyo wale watu wa Ganze na Wakilifi, ukiendelea kuwaweka maskini wanazidi kukuabudu, because ukitokezea, gavana amekuja, mheshimiwa amekuja.
Mkombozi huyo.
Sasa ukiepea 200 mbili, ukiwapiga line una 7,000, umeziganya 200 mbili, ukiwapiga kila mtu 200 mbili watakuimba, because for that day ana mogoka wake, for that day labda pikipiki ilikuwa, bodaboda yake ilikuwa haina mafuta, yaweka namna hiyo.
Ina mafuta ina, yeah.
Ukiingia katika petrol station, mabodaboda mko wangapi? Tuko 50, unawalipia 7,000, 5,000. Of course you have millions, lakini 7,000 kwao hiyo siku hiyo umewatilia mafuta wote, watakusifu. Kwa hivyo the more people are poorer, the easy it is to lead.
Mheshimiwa, je, kuna suluhisho hili jambo?
Naam.
Maanake miaka nenda miaka rudi, mambo ni yale yale. Tunaona katika kaunti ya Kilifi ni wachache ambao kuna hela mfukoni. Tunaona ya kwamba kama ni hela ufujaji unafanyika pale. Masuala yote ya maendeleo kidogo, kama ulivyosema mwenyewe, hauwezi ukajipigia kifua na kusema kwamba kuna maendeleo. But swali ni moja kwa wale ambao wako Kilifi, umeongelea swala la hope. Je, kuna matumaini ya kwamba haya mambo yatabadilika? Swali hili naliuliza kwa nini? 2022 Wanakilifi wengi walikuwa na matumaini ya kwamba Bwana George Kithi kiti cha useneti kimeingia, yupo ndani, lakini ghafla tukaona ya kwamba kulikuwa mabadiliko ambayo yalishtua wengi, na tukikusikia unavyoongea leo, suluhisho ni kama uko nalo, haya mambo uko nayo. Lakini mheshimiwa, Wakenya wanauliza wengi, hususan na Kilifi, jamani, Endapo ungekuwa umepata kile kiti cha useneti, kuna uwezekano mkubwa tungekuwa haya maneno ambayo tunaongelea yangekuwa sio ambayo yanaongelewa sasa. Tukigusia hayo mawili, je, kuna matumaini? Na cha pili, kama unaelezea wana Kilifi kulienda vipi jamani? Endapo mambo yangekuwa yako sawa leo, Bwana George Kithi, ingekuwa tuongelea haya mambo yangekuwa amepata suluhisho.
Naam, nafikiri tuanze la pili.
Ndio.
The conversion from senator to governor, alafu turudie mambo ya hope.
Yeah. Suluhisho na hope.
Politics, siasa. Oh, mimi nilikuwa najifunza siasa. I paid a big price kujua siasa ni nini. Kuna ulaghai mwingi katika siasa, but let me explain it this way. Katika Kilifi hivi tunaongea kuhusu what is the problem in Kilifi, na kuna mawili, ni uongozi ama ni usimamizi wa uongozi.
Ndio.
I repeat, is the problem in Kilifi uongozi ama usimamizi wa uongozi?
Usimamizi.
And that is very important. Kivipi? Shida ni gavana ama mtu ambaye anatakikana amsimamie gavana ili gavana afanye kazi vizuri.
Ndio.
That's important.
Ndio.
Now, let's extend that thinking kwamba uweke malaika Kilifi kama gavana, atafanya kazi nzuri? Ama kwa sababu ako mazingira ambayo hakuna mtu anayemsimamia, pia atakuwa na ushawishi kwa sababu ana bilioni zaidi ya 18 kwa mwaka. Je, atakuwa na ushawishi wa kutumia zile bilioni atakavyo kwa sababu hakuna msimamizi ama mtu wa kumwangalia? Mtu wa kumwangalia ni seneta. Kwa hivyo je, seneta ni muhimu zaidi kuliko gavana in the context of Kilifi, ama ni gavana ndo muhimu zaidi kuliko seneta? Nadhani hapo hakuna jawabu, kwa sababu kuna marafiki zangu, mwalimu wangu nilipokuwa chuo kikuu nikisomea sheria anaitwa Kivutha Kibwana,
Ndio.
alinifundisha constitutional law and he did a very good job kule Makueni, na nilimwelewa kwa sababu nilijua kwamba good governance katika ndani ya katiba aliyomfundisha mimi ni kitu ambacho amekiingia katika fikra zake za akili. He was living the life. Tulikuwa naye wakati wa vuguvugu la ufungamano na kwengine kwingi, alikuwa akitubeba kama law students katika vurugu zote hizo, zile yale maandamano yote ya universities, tukiwa SONU, tukiwa wapi, he was our leader. So alipokuwa governor, I expected him to perform in certain, and he did. Transition yake ikaja kwa Mutula Kilonzo Jr. and he's doing a very good job. Kuna kijana alikuwa nyuma yangu nikiwa university anaitwa Irungu Kang'ata kule Murang'a. Maybe he's not perfect, but he's doing a good job. So what is the problem? So as to the question, gavana lazima asimamiwe ama yeye mwenyewe akiwa na ufahamu wake anaweza kujisimamia? Nadhani if you elect an intellectual, mtu ambaye ana akili zake na ufahamu wa kuendesha public affairs, huyo labda anaweza kujisimamia mwenyewe na ile goodwill na huruma kwa watu, because what education does, inakupa mipaka, okay? The elasticity ya how you can operate, una mipaka katika akili ya kusema this is unfair, so you stop there. But kama unafika mahali unafanya jambo mpaka linapita mipaka for lack of the caution, you throw caution out of the window.
Ndio.
You have no caution, obviously, because you don't have analytical mind ya kujua mwanzo mpaka mwisho ni gani. That's a governor. For the senator, provided there is fear,
Ndio.
a human being, especially Mkenya, will try to conform, provided there's constant fear.
Ndio.
The constant fear is nikikiuka kanuni za sheria na kuwahudumia wananchi, kuna mtu ananiangalia. That is oversight, either from the assembly, but the first tier is from the senator. Kilifi Senator Stewart Madzayo, who was my partner in a law firm, has failed. Has failed the people of Kilifi 15 years back to back. Hakuna kitu ambacho amefanyia watu wa Kilifi, including introducing a bill ya mnazi, ya muhogo, all the bills for devolved units, for devolved functions. Hakuna hata moja ambayo tushakuwa nayo kule Kilifi. The best law that targets watu wa Kilifi labda na Machakos na Kitui is the Witchcraft Act. Otherwise, there's no other law that targets ambayo inasaidia mtu wa Kilifi. So it is pathetic on both ways. For me, now tukujibu swali lako, where do we stand? Do we need mtu wa kufanya oversight As a senator ama governor ambaye atakuwa na the personal intuition, yani ile akili ya ufahamu ya utendakazi kuwapatanisha shida na suluhu ikiwa na resources, because resources ukiwa nazo unajua kwamba shida ni hii, suluhu ni hii, na you use the resources as a function so that they're functional, the utility of the resources ili kusolve hizi problems.
Yeah. Ndio. Suluhu yake ni Yeah. Yeah.
Ushaelewa?
Ndio.
Now, what do we need most in Kilifi? Do we need the governor, a good governor, or do we need a good senator?
Senator, yeah.
I think tukipata mtu ambaye anaufahamu akiwa na resources lakini anaufahamu wa kuambatanisha shida na suluhu ndani ya Kilifi, that's a better option, kwa sababu he doesn't need an oversight. Oversight comes because as human beings tuna suspicions ya kwamba mtu hatatenda kazi kwa uadilifu, lazima awe na mtu wa kumsimamia. By the way, we don't need laws. Kama kila mtu anatenda kazi kwa maadili ya kijamii, we don't need laws, but we need laws kwa sababu we are suspicious kwamba watu hawatafuata sheria.
Yeah.
Leo kama hakuna sheria, kwa mfano za barabara, watu wa barabara, we won't even be able to move. Jamu zitakuwa nyingi sana.
Ndio.
But tumeweka kanuni za sheria kwa sababu tuna suspicion ya kwamba we suspect ile mischief ambayo huwa binadamu anaweza kuifanya isi. That's why katika sheria kuna kitu kinaitwa the mischief rule in legislation.
Yeah.
Unaangalia ni mabovu gani ama uovu gani unaweza kufanyika ili we legislate against it. Now, in Britain, for instance, in UK, they don't have a constitution.
Ndio. They don't have a constitution.
They don't.
Yeah.
Because they don't need it. Wana itikadi za muda ambazo zimekuwa zimejiform ikawa kwamba ndo katiba yao ile wakaita common law. Alright? So they don't, but we need it here.
Yeah.
Hebu toa katiba leo uone vile malumbano watakavyokuwa hapa nchini.
Watu wanashukiana.
So we need the law.
Yeah.
That's why sometimes yule governor hataki, hana haja ya oversight kwa sababu yeye mwenyewe ana ile goodwill. But I can tell you in Kilifi we can't live without oversight as we speak.
Yeah.
Ile oversight ishakufa katika assembly na katika senate. So governor ana ile absolute space ya kufanya atakavyo. Remember, ile power ako nayo sasa, it is unchecked. Na especially if you are a friend to the government, ukiwa urafiki kwa serikali, hizi other oversight authorities and institutions such as Auditor General na other investigative institutions hazitakuja kwako sana, kwa sababu there's a perception kwamba wewe una support nini serikali instead of doing their work.
All right. Ndio.
You can tell me that we have a perfect institution. I mean,
Iko na kidogo inadukuduku.
facts are facts.
Labda
Facts are facts. So to answer your question, Senate was a good option, especially as a lawyer.
Yeah.
The pool of Senate legislation. For me, I've done laws, I've written laws, I've studied laws, I've practiced law. So Senate was the best. But I realized there's more to it in the calling, kuwahudumia wananchi. That's why I shifted. Of course, in that kulikuwa kuna michezo mingi ilifanyika. We don't discuss it today, but I'm cleverer today.
Yeah.
And I thank God for giving me the opportunity ya kuweza kusoma Kilifi zaidi na kusoma intrigues za politics zaidi, kwa sababu sasa najua what to do where, namsikiza mtu pia namwelewa zaidi.
All right.
Yep.
Labda tukiangalia katika masuala yote ya national government, mambo yamekuwa yakifanyika.
But before that kuna issue ya hope.
Yeah.
The other limb.
Ambako tunauliza kwa maoni yako, je, kuna matumaini ya kwamba kutakuja mabadiliko?
Yes. Unajua, like you say in law, katika ile curve ya justice, okay, inaweza na popote, lakini it always goes, it curves in the right direction eventually.
Ndio.
So we'll shape up Kilifi. Kuna watu si watu wote wa Kilifi wanajua we are at the wrong place right now. Things are not working. And I'm sure watu wa Kilifi katika fahamu zao, kama tutawacha kwamba ni lazima tupewe pesa ndo tupige kura, tutapata viongozi wazuri. I know I'm an alternative, but there are many others also who are alternatives. Eventually tutafika hapo. Lakini the hope to people of Kilifi, nataka kuambia ni hivi kwamba uchungu unaosikia leo iwe sababu ya mabadiliko. Na remember, if you want change, ni kwamba mabadiliko lazima yawe na ugeni. Change is new. Change is new. It can't be the same. So kama tunataka mabadiliko, lazima yale mabadiliko yawe na ugeni fulani ndani yake, including the leadership.
Yeah.
Kwa hivyo lazima tuwe na mabadiliko hayo. Nafahamu ya kwamba Resources ambazo tuko nazo zinatutosha kabisa.
Ndio.
Hatujai kuwa na resources hizo kabla ya ugatuzi. Leo hii tukizitumia vizuri, tukitumia resources hizo na pia ku attract investment kutoka nje, we will do even better, much better. Look, we have the blue economy, the bahari kwa mfano.
Yeah.
But the bahari pale huwa mtu halimi, huwa hapalilii, hana haja ya mbolea.
Ni wewe na dau lako tu.
Wenzetu huko akiwa na kahawa na sijui miwa.
Lazima fertilizer pale.
Yeah.
Yeah.
We don't quarrel over fertilizer. We walk in, tunabeba products, yes, na nyavu tunauza.
Na nyavu.
But it's not even 1% of the revenue ya Kilifi. And we have the longest coastline ukicompare na Kwale, ukicompare na kaunti zingine. But why? It's because mtu haambatanishi that as a solution to employment and revenue. I mean, you unakuja Nairobi, mnakuwa kwa hoteli huko mnaongea kuhusu blue economy. The Nairobians don't even care about Kilifi. Ni sisi to drive your narrative kwa sababu sisi ndo tuko na bahari.
Yeah.
The closest they have ni labda Nyanza wakiwa na lake. But we have, yani ile bahari toka Yesu, wakati wa Yesu kulikuwa na samaki, mpaka leo kuna samaki.
Ndio.
Remember that. So that's a resource that ukimobilize it haitawahi isha.
Yeah.
Wacha mashamba huko kwetu yanaisha. Kisii wamemaliza mashamba yao, Murang'a yamekatwakatwa yameisha. Everywhere mashamba yameisha. We're talking about land. We're talking about maji ya bahari. Problem ya maji. I mean, watu, rivers dry, lakes dry, dams dry, si maji yanaisha.
Yeah.
Kwetu sisi bana tuna bahari, ufuko wa bahari. If you put a desalination plant ever, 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 like in Middle East, we have supply of water for domestic use, for industrial use, for irrigation. And we have abundant land right from Magarini mpaka Chonyi huko.
Na hizi hoja ambazo naziongea Bwana George Kithi ni hoja ambazo wabunge pia pale wakifika bunge wako na mamlaka ya kuyaongea pale. Je, unadhani kwamba wabunge ambao wanatoka katika maeneo hususan Kilifi County hawajajibika katika njia moja au nyingine kuhakikisha maendeleo ambayo yamefika kule?
The weakest link, the weakest link kwetu ni wabunge kabisa. Biggest opportunity, kwa mfano Ganze, maybe I don't, sitaingia sana, but why should be Hare Krishna na mbunge yuko? Why? Huo mfano umenipa. Mbona kuwe na Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, mbunge yuko? Why should that happen? Ndovu mnapanda kwanza hamna chakula, lakini kile chakula ambacho kidogo mmepanda, ndovu wanaingia wanakula.
Yeah.
Siku hizi ngamia wanaingia kutoka Garissa kwa kila mashamba ya watu. What do you have to say about that? Today Kilifi inaisha. Watu wa kutoka upcountry ambao wana pesa wanakuja wananunua mashamba mahali ambapo I know the value is 1.5 million, inauzwa 200,000, mtu anunue pikipiki. I mean, that's nonsense. But viongozi wako, and the weakest link tuko nayo hapa ni wabunge. And by the way, if you don't take care of our resources as people of Kilifi, forget it. Give me 5-7 years, tutakuwa mahali pabaya sana. If I give the current regime another 5 years, we'll be at our worst. Kuna vitu hatuwezi undo. Mtu amenunua land yake, ulimuuzia 200,000 instead of 2 million. How can you undo that? Akona title deed. How will you undo that? There are things ambazo zinafanyika sasa. If we don't take caution kama watu wa Kilifi, we can't undo.
Yeah.
It's gone. Then suddenly look at Lamu. Look at Lamu. People who settled there from other places. Gatundu. Leo wana wabunge, leo wana deputy governors, because your identity changes.
Yeah.
Not like that is bad, sote ni wa Kenya. But why can't we do that huko Murang'a? Why can't we do that in Kisumu?
The same, yeah.
Why aren't we doing it? Because that's not home. Kila mtu anakwao it.
Yeah.
So my point is, we are creating messes which we can never undo. And let me tell you, kuna haki za watu. Watu wakija wakisettle wamenunua mashamba, there is nothing you can do about it. Haki yao ni haki yao, lazima ilindwe. And that's it. So you make a mistake now, live with it forever.
You're right.
Then uanze kunungunika. Leo kuna vita Gaza, Palestine kwa sababu ya ardhi. What makes you think there'll be no such conflict in future? Kwa sababu mna blame watu ambao wana haki zao.
Yeah.
Walinunua, hawakupata bure.
Yeah. Ndio. Labda tukiangalia kwa ufupi masuala yote ambayo yanafanyika katika taifa la Kenya in general matters national politics ama national governance, tumeona ya kwamba kwa muda sasa kumekuwa na mambo ambayo Wakenya wengi hawajakuwa wameridhika nayo, hususan katika sekta ya afya, hususan katika sekta ya elimu na pia katika masuala yote ambayo yanahusika na yale ambayo yalikuwa yanasemekana kama mambo ambayo hayajawekwa wazi, tukigusia masuala yote ya empowerment pale. Labda kufikia sasa serikali inavyoendesha shughuli zake kwa miaka 3, kama kiongozi ambaye umekuwa humu ndani, Je, kuna mambo ambayo yanahitaji kubadilika ama kupewa kipaumbele mwisho wa siku Mkenya wa kawaida apate kunufaika?
Kwangu ni kauli yangu ni hii na it's honest. We have a good president. Let me tell you. Worked with him in person. In person. Ruto is a technocrat. He's sharp. He's determined. That is one. Two, alikuja vile vile na grievances, political grievances. Na I think they obscured the intention ya good governance. So akajichanganya, akafix politics instead of fixing things for the people. Tatu, akasahau ya kwamba he has been schooled na ametransition in different revolutions, economic revolutions. Wakati wa Moi kulikuwa na mandhari tofauti ya kiuchumi, wakati wa Kibaki ni tofauti.
Ndio.
Today we have an economic revolution ya technology, right? Wewe unatumia simu, mimi natumia simu. Wakenya kidogo sana hawana simu kwa hii dunia. In fact, these days hata hatuendi kotini. Mimi nachukua mwezi mzima sijaenda kotini. Nafanya kesi zangu kupitia kwa computer. I mean, I can do everything on computer. I file my cases, my documents kwa computer. It's a revolution. All right? Of course we are behind. Wengine wako kwa space revolution. But speak that as a revolution. Ni kwamba anything you say can be tracked. Development can be tracked. Finances can be tracked. We can do anything with technology.
Yeah.
So a lot of scrutiny than before. So I believe he did not step up to hiyo space ya kujua kwamba there's more scrutiny than before. So he behaved the same way the other presidents behaved.
Ndio.
In a sense, therefore, he rattled an unsettled society, especially the young society.
Ndio.
Alipowarattle, a lot of was exposed. Remember, huwezi kuongea kwa leadership kwa kosa kufanya makosa. Now you begin, unaanza kupea nafasi ya grievances kwa wananchi. Now, instead of addressing those grievances for him, I think he went hard on friction.
Yeah.
Now he learned very late because I'm seeing he's retreated now. He's going back to the people. Akianza kuongelesha. Obviously, elections nakuja, but I know.
Is it late?
No, it's not. Don't underestimate him. It is not late. But I wish the intellectual energy prowess alikuwa nayo throughout angekuwa ameionyesha. Let me tell you, tungekuwa tuko mbali sana kufikia sasa. He would have fixed a lot of things than it is now. Now look.
Kwa hivyo, politics ndio iliingia kwanza pale.
Yes. Na pili, he trusted the wrong people. I mean, he had to remove a whole cabinet.
Yeah.
He trusted the wrong people kumfanyia kazi. I mean, some people aliweka kwa cabinet. Sitataja majina, but honestly, literate people. Watu wengine hata I don't know how they got to cabinet.
So was it a process of loyalty ama ilikuwa ni ya utendakazi?
Aliwa reward loyalty, but Kenyans were asking for merit.
Lakini shida ilikuwa ni ya nani sasa? Makosa ilikuwa ni ya nani pale?
Yake. Of course. But sahi, so unajua ali give room into a lot of criticism mpaka sasa kitu kusurvive, he had to bring the broad-based government to get peace and to be able to rule. I don't think honestly Raila Odinga deserves to be kuwa pale yuko kwa sasa.
Yeah.
Ni Gen Z ndo wali create your space. But of course, opportunism, politics about opportunism, and opportunism is a right in politics.
Yeah.
So akaigrab, alipoigrab where we are. But now look at ile space ako nayo imeshrink sana kuliko vile angekuwa. But for me, namwombea kitu kimoja, kwa sababu we want Kenya idevelop, iwe mfano mzuri kwa Afrika.
All right.
Ingekuwa vizuri kama the remainder of the years we do less politics and tuende kwa development. Unfortunately, we have to do more politics kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi. So the 5 years ni kitu kidogo sana. Now look, unagombana na watu mara Gen Z, mara hivi, mara cabinet imetoka, mara umefuta huyu.
Na muda unaenda.
Muda umeenda.
Yeah.
Ukitaka kujipanga vizuri, now you are settled, you want to move. Time imeenda. Now you have to fight for your life because of course there's a lot of talking points kwa hiyo 5 years on account of the things that malumbano umekuwa nayo.
Time inaenda. Yeah. Yeah.
So the campaign now will be more difficult than the campaign before.
Yeah.
Kumbuka alikuwa deputy president, incumbent alikuwa na support Raila Odinga. But I think it is more difficult now to deal with public, an angry, anxious public kuliko ile time, especially the young voters.
Yeah. Naona ndugu yangu Amani Aila atakuwa anajiunga na sisi, lakini kwa dakika moja pekee yake, maana saa 3 kamili lazima tuingie katika habari sasa. Itakuwa dakika moja. Wanakilifi wanauliza maswali 2027 George Kithi,
Gavana wa Kilifi County.
bila kubisha, bila kubisha.
Gavana wa Kilifi County. Gavana wa Kilifi County.
Na labda maybe swali la haraka kwa wana Kilifi tu hivyo hivyo, why should they elect you?
Oh, good.
Yeah.
Ni vile muda umeisha, but I'm the best option kwa my two competitors ambao unawajua. I'm the best option. Let me tell you, politics aside, in management, public affairs na upendo kwa mtu wa Kilifi, I can tell you, I know my love for the people of Kilifi. Bora tu siku moja Mungu awe na uwiano na fikra za wananchi, ili kwamba siku moja tuwe na kiongozi mzuri ndani ya Kilifi. Let the best prevail. I mean, we deserve better in Kilifi.
All right.
And I pray and I thank for the people of Kilifi kwa point waliokuwa nayo. We had a good campaign, we interacted with them. Lakini kwa sasa nawaambia hivi ya kwamba I am the best option, no doubt whatsoever.
Saa 3 kamili upande wa pili, Amani Aila ndani ya studio tumekuwa naye Mheshimiwa Wakili George Kithi.